Na matatizo yote haya niliyoyazungumza ni matatizo yanayotokana na uongozi. Na uongozi ukiyumba, kila kitu kinayumba. Tuna irresponsible leadership, watu wasiowajibika, wasiokuwa accountable, wasiochaguliwa na watu, wasiotokana na watu, wasiojua maumivu yenu, wasiojua aspiration zenu, wanaofikiri mkiwa question ni utovu wa nidhamu, wanaoamini kwamba wao ni Mungu, wanaoamini kwamba wameumbwa kutukalia vichwani, wanaoamini kwamba wao ni special creatures, wanaofikiri wewe ukidai maisha mazuri wewe unahitaji kuchapwa kikwaju, sijui kikwaju, mkwaju, wanaoamini ukidai barabara nzuri umemtukana rais, wanaoamini ukiuliza kuhusu mshahara bora wanaamini unahitaji uwawe, utekwe, wanaoamini kwamba wewe ukiuliza hapa Mwanza kuna maji, kwa nini sina maji Butimba, wewe ni mhalifu, unaichochea serikali, unaichafua serikali. Wanaoamini kwamba wewe ukihoji kwamba mtoto wangu hasomi pazuri, wewe ni mtovu wa nidhamu. Tuna viongozi wa aina hii. Namna pekee ya kuwaondoa ni kwa sisi kujipanga, kuwa na mijadala ya kitaifa everywhere. Tuko kwenye crisis. Huu sio wakati wa kujadili nyimbo za mapenzi. Huu sio wakati wa kujadili mipira. Huu ni wakati wa kujadili maisha yetu na hatima ya taifa letu. Tuko kwenye crisis. Hawa ni watu ambao wanapeleka nchi shimoni na sisi tunaona. Tuliwaonya.
Yaani kwamba ukikutana na document yoyote ukiisoma unajua hii ni katiba, ambazo zinaitwa principle of constitutionalism, ambayo mojawapo kuna separation of power, yaani kuna mgawanyo wa madaraka. Sisi hatuishi kama wanyama kwamba utakuja ni simba anafika hapa anakamata swala anaenda anakula, hakuna wa kumuuliza. Sisi ni nchi. Kwa katiba ikikosa separation of power, ikikosa rule of law, katiba ikikosa independence of judiciary, katiba ikikosa kuwa na independence tribunals ambazo zinasimamia misingi ya utekelezaji wa ukatiba wenyewe, haiwezi ikawa katiba. Sasa katiba yetu ya mwaka 1977, sasa hivi tuko mwaka 2026. Population ya kipindi kile ya mwaka 1977, akili ya watu ya mwaka 1977 haiendani na sasa, tuko 2026.